Katika hizi sekta ambazo mmezisikia katika kauli mbalimbali. Lakini la pili ni mtu aliyekuwa ana kiu ya matokeo. Alikuwa hapendi mambo kuishia kwenye mawazo, alikuwa anapenda mambo yaishie kwenye matokeo. Alikuwa hapendi mambo yaishie kwenye mipango, alikuwa anapenda yaishie kwenye matokeo, yawepo matokeo, na matokeo hayo ndicho ambacho tutakikumbuka Watanzania. Asanteni sana.
Mheshimiwa, la mwisho la kumalizia, marehemu Edward Lowassa kwenye kiti cha uongozi na kwenye uwanda wa siasa kiujumla, alikuwa mlezi kiasi gani kwa wale ambao amewakuta, wale ambao mmemkuta?
Kwanza alikuwa sio mnyimi wa mawazo na pia alikuwa mkarimu. Alikuwa mlezi, analea. Mimi binafsi nilivyofika mara ya kwanza bungeni nilikuwa nakaa siti ya tatu kutoka kwake. Ilikuwa nikitaka kuchangia michango migumu yote mnayoweza kuikumbuka, nilikuwa nauliza nikichangia hii ina maana gani? Kuna aliyokuwa ananiambia ili endelea, kuna ambaye alikuwa ananiambia hilo liache. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anafanya shughuli hiyo ya ulezi na ni mtu ambaye alikuwa ana encourage, na ndio maana hata kauli mbiu yake aliweka hilo neno la matumaini. Asante sana.
Ni daring. Unaona, ni mtu daring, lakini daring successful kwenye kaya yake, household level, kwenye jamii yake, lakini kwenye taifa. Na kama nilivyosema, anakuwa ni statesman. Sasa Lowassa sio politician, is a statesman. Na ndio maana mambo mengine anaweza akaachia kama ikibidi. Nadhani nimejibu.